Nzuri au uamini? Unaamini? Sasa kuna kizuri kinachokosa kibaya? Hakuna kitu kinachokosa kinyume. Maadamu kuna kizuri na kibaya kipo. Kwa hiyo Ijumaa ni siku nzuri, basi iko siku mbaya. Mpaka uende chuo kikuu. Jamani, nirudie maneno hayo. Maadamu Ijumaa ni siku, basi katika wiki iko siku mbaya, ichunguze, itafute. Mpate fate, nitakuelezea. Usifanye mambo katika siku hiyo, unakwenda na maji. Mmoja katika mashake zangu alikuwa haipendi siku ya Ijumaa, kila kitu siku ya Jumanne. Kila wakati Jumanne leo. Na cha ajabu akafa siku ya Jumanne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anazungumza aliwaangamiza watu. Aliwaangamiza watu fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Hujasoma Qur'ani wewe, hujaona aya hiyo? Fi yaumi nahsin mustamir, aliwaangamiza katika siku ya nuksi inayoendelea. Wewe jifanyie mambo tu, ipo siku ya nuksi inayoendelea, maana itaendelea mpaka kiyama. Ikifika siku ni nuksi tupu. Mtafute shekhe wa kitwarika akwambie. Mashekhe wako wa kisasa watakwambia mambo yao, watakutosa Na ndio wanakufa siku hizi kila siku mashekhe hao wenye ilmu zao wanafanyaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'u min qulubil ibad bal yantazi'uhu bimauti al-ulama hatta idha lam yabqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau fadhallu wa adallu. Msali Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuifuta tu, hatoifuta, vitabu vitakuwepo, lakini ataichukua elimu kwa kuwaua wanachuoni wanaojua ile elimu. Hata wanakufa wanachuoni wanaojua ile elimu yenyewe, vitabu vitabaki, lakini wanaovijua Mungu atawachukua. Anasema hata idha lam yubqi aliman, mpaka akihakikisha hamuachi mjuzi hata mmoja. Hata hapo sasa ndo inapochanika sanda. Unajua kichanika sanda, maiti haushiki wala zikiki, anakwenda mbio. Hata idha lam yubki aliman, mpaka utapofika wakati ambapo hambakishi mwanachuoni hata huyu mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu sasa watawafanya viongozi wajinga, watawatafuta watu wajinga wajinga, watawafanya ndio viongozi wao wa kielimu. Fasuilu, wataulizwa maswali hawa viongozi wajinga wanaojifanya wamesoma soma kwa kujisomea kwenye Google. Faaftau, nao watafutu masala, fadhallu, watapotea wao, wa adhallu, na watawapoteza waliowauliza. Ndio umefika wakati hujafika? Umefika bado? Mnaogopa kusema? Bwana, umefika bado? Ndio huu, mkitaka mstaki. Juzi nimeona fatwa moja, mtu anaulizwa katika mtandao, hivi kasa ni halali au haramu? Shekhe anauliza naye, umemkusudia kasa gani? Maanake kasa wawili, kuna kasa wa Barazanji na kasa msaafu. Kuna kasan Humaya na kasan Dihaka. Umemkusudia kasan Humaya au kasan Dihaka? Kama umemkusudia kasan Humaya, huyu wa Qur'an wa Barazanji, huyo haramu. Lakini kama umemkusudia kasan Dihaka yule wa Qur'an, huyo halali. Mambo gani haya? Basi unashindwa kusema hujui. Umeulizwa sema sijui, na mimi nikauliza watu wengine huko. Lakini tatizo sasa, ukishaitwa shekhe tena kama hivi ndio Walidi, ushaitwa shekhe wa mkoa, hutaki tena kusoma, hutaki tena kujifanya hujui. Nani kakwambia maneno haya? Wa fawqa kulli dhi ilmin, juu ya kila mwenye kujua kuna anayejua zaidi. Kaulize. Hatutaki kusema hayo, haya tunajazia jazia tu. Nataka kuelezea ubora wa Suratul Al-Asr. Suratul Asr ni moja katika zile sura tatu ambazo wanachuoni wetu wa kitwarika wa kisufi wanasema sura tatu hizi mafihinna kaf wa mafihinna kaf. Hazina kafu ndani yake, lakini yaliyomo ndani ya sura hizi yanatosha kwa maombi yako. Ukiwa na shida zako, una haja zako zozote, soma soma sana sura hizi, mambo yanafunguka. Si unadaiwa kodi? Jamani, si kodi zinasumbua huko?
Haya basi wote tuseme tuna majumba ya urithi tumeachiwa na wazee wetu. Vipi kusomesha watoto, tunaweza karo zake? Haya basi tunaweza. Tunaumwa tu umwi matezi dume. Sasa hivi watu kuna magonjwa matezi dume, nguvu za kiume. Watu wengi sasa hivi ukifika usiku kama hivi wanaumwa. Anaenda nyumbani asijui aenda kusema nini. Sasa ndo narudi nyumbani sijui nitasemaje leo. Jana nimesema nimechoka. Hivi leo leo nitasema naumwa. Mpaka hoja zote zinaishi. Kwa sababu yeye ni Jumapili ya mvua, ugonjwa hauna dawa. Na ndio maana hizi dawa zote zinazouzwa misikitini milangoni ni dawa za nguvu za kiume tu. Huyu anakuja na mkongo, mwingine anakuja na nini. Ugonjwa sio ugonjwa huo. Dawa yake Suratul Asr liilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Takbir. Msalini Mtume Muhammadi. Tunafungua kodi hizi tena. Jisomee wal asri, jisomee liilafi na jisomee kul a'udhu birabbil falaq. Dawa ya usiku inakurudishia heshima. Thalathu ma fihinna kafu wa ma fihinna kafu. Kuna sura tatu hazina kafu na yaliyomo ndani yake yanatosha. Mmoja katika sura hiyo ni suratu wal asr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaianza sura hiyo kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asr, na apa kwa wakati. Al asr nini? Wakati. Kuna wengine wanasema wal asr, Mungu anaapa kwa wakati wa alasiri. Wengine Mungu anaapa kwa swala ya alasiri. Yoyote katika hizo tafsiri tatu ukichukua imethibiti kutokana na ujuzi wa wanachuoni waliotangulia. Wal asr, na apa kwa sala ya alasiri, au wal asr, na apa kwa wakati wa alasiri, au wal asr, na apa kwa zama zote. Mwenyezi Mungu anaapa. Wal asr, na apa kwa sala ya alasiri. Kwa nini kaapa kwa sala ya alasiri? Ndio liannaha salatul wusta. Salatul ndio swala ya kati na kati katika swala tano tunazoswali masaa 24. Hafidhu ala salawati wa salatil wusta. Mwenyezi Mungu anasema dumuni juu ya swala zote hizi, ziswalini zote, wa salatil wusta, na swala ya katikati. Juu yake kuna dhuhuri na alfajiri, chini yake kuna magharibi na isha, liannahu ipo katikati, ndio salatul wusta. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa salatul wusta? Ndio swala ambayo baada ya swala ile wanapokezana malaika wanaofanya kazi kwa masaa 24. Imeeleweka vizuri? Sisi Mungu anatuletea malaika hivi. Tuna wengine leo wameanza swala ya alasiri, tunao tunakwenda nao mpaka alfajiri kesho, mpaka adhuhuri. Wakifika alasiri shift yao imekwisha, wanakuja wengine. Na ndio wakati ambao matendo yetu ya masaa 24 yanapanda kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wanaondoka na madaftari yetu ya utendaji ya 24 hours, wanaondoka pale. Sawa, wanapokezana, bwana mimi naondoka, saini hapa, wewe endelea na huyu, muangalie anachokifanya. Yeye anaondoka na faili lake. Yule anachukua kazi nalo anaendelea. Ukicheka anaandika, au ana hatari. Ukicheka kama hivi imo. Hawajui nia yako. Ukijikuna imo. Maana waambiwa la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumar. Yani malaika kaambiwa kamwandikie kila anachokifanya, kila anachokisema. Nia yake niachie mwenyewe. Nia anayo mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini matendo yetu yote, umeelewa? Yani hapa nikiinuka tu akaandika. Ukicheka kaandika. Yani yeye yupo na wewe tu. La yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Hatamki mtu neno wala hafanyi kitendo isipokuwa kuna raqibun atid. Mmoja yuko huku, mmoja yuko huku. Hao wanapokezana wakati wa upi? Wa alasiri wal asr. Sawa, swala ile ya asr. Na wakati, kwa sababu ndio kipindi mbingu zinakuwa wazi katika masaa 24, mbingu mawasiliano kutoka ardhini kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanachuoni wa kitwarika leo nawataja sana, Wanakwambia ukisikia adhana ya alasiri usiache kuijibu. Ile Allahu akbar Allahu akbar ya alasiri, na wewe sema Allahu akbar Allahu akbar, kisha omba pale pale, Mungu mimi nataka kadha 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 kadha. Ashhadu an la ilaha illa Allah, sema na ashhadu an la ilaha illa Allah, ya Rabbi mimi sina nyumba. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, mimi unavyoniona naumwa sana. Hayya ala swala, nasema hayya ala swala, sina kazi mwenzio mimi. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, mke wangu anisikilizi, watoto wanijali, mpaka mwisho. Hiyo hujapata kusikia, ndio kwanza unaisikia leo. Chukua mzee, tunakunguta kunguta tena, mambo yako magumu. Wakati gani? Kipindi kipi? Cha adhana. Usiache adhana ya alasiri, unaendelea tena Allahu akbar Allahu akbar, unauza hiyo nazi 200 300. Wewe kipitishe, mwambie mnunuzi subiri nijibu adhana ya alasiri kwanza, nipitishe mambo yangu. Tumeelewa vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa alasiri. Wal asr, naapa kwa zama zote, kwa sababu ndio nini? Wakati wote ndio mtaji wetu kama binadamu. Mwanadamu hana mtaji zaidi ya muda wake, zaidi ya umri wake. Huna mtaji. Sio mtaji wako wa nazi wala wa mafuta wala wa chochote. Mtaji wako, rasilimali yako ni umri wako. Sekunde yako zikifika 60 inakuwa dakika, zikifika 60 inakuwa saa, yakiwa 24 siku, zikiwa 7 wiki, zikiwa 4 mwezi, ikiwa 12 mwaka, ikiwa 10 miongo. Tumeelewana vizuri? Huo ndio mtaji wako katika maisha yako. Kosa hela, kosa kila kitu, lakini usichezee sekunde yako moja. Mswalie Mtume Muhammad. Hakuna maana ya kusema mimi niko hapa napoteza poteza wakati. We haramu. Hakuna kupoteza wakati. Kila sekunde hakikisha imekulipa duniani na imekulipa akhera. Nirudie hapo. Kila sekunde hakikisha inakulipa duniani na hapo hapo inakulipa akhera. Kama una sekunde unazitumia duniani tu umefeli, na vile vile kama una sekunde unatumia akhera tu umefeli. Pata yote. Kila sekunde ikupe kitu duniani na sekunde hiyo hiyo ikupe kitu akhera. Mmoja katika wanawake aliwahi kukutwa na mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Asma'i. Asma'i ni miongoni mwa wanachuoni waliokuwa viongozi makhalifa wakali sana duniani hapa. Ilikuwa hataki mchezo. Aliwahi kumkuta mwanamke barabarani kama vile kakaa, mkono wake wa kulia ana tasbihi, lakini mpande kidole chake, mkono wake wa kushoto ana mukuhula. Unajua mukuhula? Kijiti cha wanja, anajipodoa huko. Akasimama nyuma yake akamwambia, toa mkwaju nimchape huyu. Kwa nini unampiga? Ana wazimu, anacheza na subhana huku anajipaka paka wanja, anamsabihi Mungu huku anajipodoa. Allahu akbar. Mmoja akamwambia usimpige, muulize kwa nini anafanya hivyo. Akamwambia kwa nini unafanya hivyo? Akasema lillahi minni, lillahi minni, lillahi minni wal batala. Maneno yale ya Kiarabu yamenitoka. Lillahi minni janibun la adhi'uhu walil batala minni janibun. Lillahi minni janibun la udhi'uhu walil batala minni janibun. Msalim Mtume Muhammad anasema Mungu ana upande wake, mimi siupotezi, na mume wangu ana upande wake pia siupotezi. Mungu upande wake ndio subhanallah subhanallah. Mume wangu usafi wangu na kujipodoa kwangu. Kwa hiyo sitaki kufanya kimoja baada ya kingine. Hapa hapa nadili na Mungu na hapa hapa nadili na mume wangu. Akija nikute niko ngari ngari. Msalim Mtume Muhammad. Basi wewe unashindwa na mwanamke aliolewa bwana. Unataka nini tena? Lillahi minni janibun la udhi'uhu walilbatala minni janibun. Kaambia Mungu ana upande wake katika haki mwili wangu na mume wangu ana upande wake katika Mungu anataka anione wakati wote na msabihi, na mume wangu wakati wote anapenda anione mimi msafi, najipodoa kwa ajili yake. Shika njia bwana, nenda zako, niachie bwana, mimi nashughulika na wakubwa zangu wawili. Asmai akaona haya, huyo akaondoka. Nini maana yake tunachokisoma hapa? Hakikisha kila sekunde inakulipa duniani na hamna kupoteza poteza wakati. Ndio Mungu anasema wal asr, na hapa kwa wakati wote, mimi na wewe tusipoteze nyakati zetu. Tumeelewana? Wanachuoni wanakuambia wakati una alama kuu hizi tatu. Kila kitu kina alama zake, au wananchi wanaita hususia. Kila kitu kina khasia zake ambazo ukizitizama hizo khasia zake, hicho kitu kinapambanuka na kitu kingine. Hata hii mikono miwili, unaona mkono wa kulia na kushoto, kila mmoja una khasi zake ambazo huku hakuna. Huku kuna vitu huku hakuna, na huku kuna vitu huku. Hata ukiona mapacha wawili, basi wajue kupitia alama zao. Na mwanachuoni au mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anawafundisha watu mambo kupitia alama khasi na hususia zao. Leo cha ajabu tunaambiwa watu wote tuwe sawa sawa na kitu kimoja. Hamna. Kila mtu ana alama zake. Mwenyezi Mungu anasema warabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua. Kweli sisi wote binadamu, lakini kila mmoja amempa mambo yake. Mwanamume ana mambo yake, mwanamke ana mambo yake, mkubwa ana mambo yake, mdogo ana mambo yake. Kila mmoja huyu. Na hakuna kufanana katika hilo. Mimi siku moja mtu mmoja ananiambia, alikuwa anasikia huko anasema sema kwetu Magomeni, Walidi yule mwenzetu sana, mwenzetu sana. Nikamwambia mimi sipingi, mwenzenu sana, lakini lazima muweke wazi katika nini? Mwenzenu ndio, katika nini basi? Sema yule mwenzetu sana, tumesoma wote Uhuru Mchanganyiko darasa la kwanza mpaka la saba, sipingi. Yule mwenzetu sana kwa sababu tumezaliwa wote wapi? Magomeni. Yule mwenzetu sana kwa sababu yeye Mzaramu na mimi Mzaramu. Yule mwenzetu sana kwa sababu tumecheza mpira wote. Mimi nilikuwa nacheza sana mpira zamani. Lakini usiishie tu yule mwenzetu sana. Wewe ainisha maeneo ya umwenza na mwenzio. Sawa? Ndio maana ukisikia kuhusiana na Mtume Muhammad sasa, kweli ni mwanadamu lakini basharun la kalbashar. Ni mwanadamu lakini sio kama mwanadamu mwingine. Mwenzio anapokea wahi, wewe unapokea hata barua ya posta. Nani anakuamini? Mwenzio kaaminiwa kwa wahi. Unaliona dogo hilo? Basharun la kalbashar. Sawa, wewe unaoa mwenzio mpaka wake 9, wewe wangapi? Au wanne wawezi. Mwenzio wangapi? Na wote alikuwa anawatosheleza. Jambo dogo hilo. Bwana dogo hilo. Sasa bado mwenzangu, mwenzangu, mwenzangu katika nini bwana? Mwache na mambo yake, mkubalie. Sawa? Sasa mwalimu mzuri ni yule ambaye kwamba anayataja mambo kupitia kwa hususia zake. Nataka nikupeni hususia za asri, za umri wetu, za umri wetu. Na hii itatusaidia sana. Napenda kutoa mfano mmoja mara nyingi nikifika hapa. Kwa mfano mimi ndo niko huko kwetu Kisiju, sijawahi kuona mpira. Mnajua mpira? Huu mpira huu. Na usikia kwenye radio tu anakwenda anakwenda gola, lakini sijawahi kuuona. Sasa nikimpata mtu aliyopata kuuona mpira, nikimuuliza mpira ni nini, anapaswa anipe alama zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani katika kitu kingine chochote. Na mpira unazo alama ambazo hazishirikiani na kitu kingine chochote. Msalie Mtume Muhammad. Lazima kila kitu kina alama zake ambazo haifanani na kitu kingine. Mpira ni nini? Usije ukaniambia mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda, utakuwa ushanipoteza. Sijauona mpira hata siku moja. Kesho nikamwona chura mbele yangu anapita pita namna hii, sina mpiga dandana, kwa sababu mambo ya mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda. Unaelewa vizuri? Mpira ni nini? Usije ukasema mpira ni kitu cha mviringo. Bwana, chungwa la mviringo, kichwa cha mviringo, balbu ya tulia. Hakikisha, chunguza mpira upate kitu kimoja kilichomo katika mpira. Ukiutaja mpira kwa sifa hiyo, vitu vingi vitatoka, unabaki mpira peke yake. Hiyo ndo mantiki baba, katika upande wa taarifu na definition. Wanachuoni wamefanyia kazi.
Kwa hiyo wakautizama umri wetu ukakuta una vitu vitatu huvipati katika kitu kingine chochote. Kama kipo ni kidogo, lakini sivyo hivyo kilipo. Nisikilizeni hapa. Wal asr, na hapa kwa wakati wa alasiri, na hapa kwa swala ya alasiri, na hapa kwa zama zote. Zama, nyakati, una vitu hivi vitatu. Kwanza una kitu kinaitwa suratun qidha, mwendo kasi. Mwendo, hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi duniani zaidi ya umri au zaidi ya wakati. Siyo basi la mwendo kasi, wala siyo sauti kama wanavyosema wakina Bacon wanasayansi, wala sio mwangaza, wala sio ndege ya kivita, wala chochote. Hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya nini? Ya wakati. Nazo dalili nyingi naweza kukupa hapa mpaka kesho na mwenyewe ukachoka, lakini mimi nitakutajia moja au mbili kwa sababu ya wakati. Adhana anazini saa ngapi? Bado kidogo. Haya, tumeelewana? Alama ya kwanza ya umri wetu ni nini? Mwendo kasi. Unakuta fa wakati ushaisha. Na ndio maana chochote unachosikia kinachoambiwa kinakwenda mbio kuliko kingine, lazima kipate cha pili cha kushindanisha. Lazima upate cha pili. Na kikubwa katika vishindanishwaji na mwendo kasi hakuna zaidi ya sekunde. Utasikia mtu anakwambia sauti nini? Sauti ni kitu kinachokwenda kasi sana, kwa sababu kinakata masafa ya kilomita 6 kwa sekunde kadha. Lazima ushindanishe na nini? Na sekunde. Yani kigezo cha ukasi wa kitu fulani hakuna zaidi ya muda, nazo nini? Sekunde au dakika au saa. Maana yake nini? Sekunde na dakika na saa iko mbele, hicho kitu chako kiko nyuma, kinafukuza ile sekunde. Ah, nimekwenda mbio sana, nimetumia masaa mawili tu kwenda Tanga. Kwani hakuna kitu kingine? Tuna treni ya SGR inakwenda kasi sana hapa na Morogoro dakika 95. Kwani hakuna kitu kingine cha kushindanisha na SGR? Hebu nitafutie kitu kingine. Ni nini? Hupati zaidi ya sekunde na dakika. Hii inamaanisha sekunde zetu na dakika zetu na umri wetu ni kitu kinachokwenda kasi sana. Na dalili ya pili nakupa wewe mwenyewe. Mimi binafsi mwaka huu nimekamilisha umri wa miaka 57. Mimi. Alhaji hapo miaka mingapi? 60. Haya, muulizeni Alhaji mwenye 68. Hivi umechoka kuishi? Anakwambia bado anataka aishi sana kwa sababu hajafaidi bado. Au kuna mtu sasa, mimi nina miaka 200 sasa wacha nife. Yuko wapi? Unaionaje? Hii ni dalili ya kwamba mambo bado yako mengi, umri hautoshi kwa sababu umekwenda mbio. Ndio mmoja katika wanachuoni anasema alwajibatu aktharu min alawqat, majukumu ni mengi kuliko muda aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa hivi huku akhiru zamani ndio kabisa, huku wakati umeongeza kasi. Ami yangu mimi ananiambia tena, alikuwa ananiambia maneno hayo katika miaka ya 80 huko Sheikh Hamis. Mimi nililelewa sana na ami yangu kuliko na babangu Ustadh Alhadi, Mungu awarehemu wote. Wakati niko kwake alikuwa ananiambia, Walidi, sasa hivi wakati unakwenda mbio sana, tofauti na wakati wetu sisi wakati huu. Anasema zamani sisi mtu anaamka nyumbani hana kitu, shamba huko Kisiju. Anaamka ndo anakwenda wapi? Shamba, anakwenda kulima. Kuna baadhi ya mazao siku hiyo hiyo mpaka jioni anachipua. Sawa? Mazao hayo lazima yaanikwe. Yakishaanikwa ndio yatwangwe, alafu yapikwe. Anasema wakati unatosha kabisa, tunafanya yote siku haijaisha. Muogo unachimbwa leo, unamenywa leo, unatwangwa leo, unaanikwa leo, unakauka leo, na leo leo unapikwa ugali. Zama zilizopita ilikuwa hivyo. Sasa hivi subutu. Hapo ndio hujapambana na foleni tena kutoka Kimara mpaka Kariakoo. Na ndio maana unaona kasi hizi tulikuwa nazo huko nje. Wakati unakwenda mbio. Nuhu alayhi salam, Sayyidina Nuhu alayhi, yeye ndio atwalul anbiya'i umran, nabii alioishi miaka mingi kuliko yote.
Ukisoma kitabu cha An-Nubuwat wal Anbiya cha Imam Muhammad Ali Sabun kinasema ile miaka 950 iliyotajwa katika Qur'ani, miaka ile Nuhu ameishi katika kazi ya utume, kazi ya utume miaka 950, lakini umri wake wote ulikuwa miaka 1380. Miaka 1380 ndio ameishi. Lakini ile 950 ni kipindi cha utume. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63, miaka 23 akiwa mtume, miaka 40 kabla ya utume, miaka 23 ndani ya, na ndio Nuhu, miaka 1950 ya utume. Ukitoa hiyo iliyobaki, jumla umri wake ni miaka 1800, 380, 1300 na miaka michache hiyo. Hivi kuna hizo ndio karne ngapi? Miaka 1000 karne ngapi? 10. Kapata karne 13. Karne? Yani umri wote huu wa hijiria, sasa hivi tuko 1400 toa kidogo ndio umri miaka ya Nuhu alayhi salam. Sisi hata 100 upati. Sasa huyu Nuhu alayhi salam aliishi miaka 1380, siku aliyokufa kabla ya kutoka roho, wamekuja malakul maut wakamwambia, ya atwalal anbiya umra kaifa wajadta dunya, ewe nabii ulioishi miaka mingi kuliko mwanabii mwingine yoyote na binadamu yote, hebu tuambie, kaifa wajadta dunia, umeionaje dunia? Hebu tuambie, tuonyeshe ajabu, maanake umeishi miaka mingi wewe, una ajabu nyingi sana. Hebu tupe ajabu za kidunia ulizoziona ndani ya miaka 1000 na kitu. Kama mimi ukiniuliza hebu nipe, nitakwambia ehe, katika umri wangu nilikumbana na corona. Ilikuja corona, misikiti yote ikafungwa dunia nzima, mpaka hija ikuwepo. Ajabu sio ajabu? Ehe, ilikuja tsunami, ndo ajabu zenyewe hizo. Vilikuja vimbunga vyenye majina ya watu, Katrina. Ingine nini? Kimekuja Hidaya. Ndo ajabu zenyewe hizo. Nuhu anasema mimi sikuona corona, sikuona Katrina, sikuona tsunami, sikumuona huyo Hidaya wala Mwajuma. Mimi wajadtu dunia. Ajabu, anasema ajabu ni nyinyi kuniona mimi nimeishi sana. Ndo ajabu yenyewe. Mimi mwenyewe sijioni kama nimeishi sana. Mimi nimeishi miaka mingapi nyinyi mnasema nimeishi sana? Hiyo ndo ajabu. Inni wajadtu dunya kaannaha daru laha babani. Miaka yote 1300 na kitu hiyo nimeiona dunia kama nyumba yenye milango miwili. Dakhaltu min babil awwali fakharajtu min babi thani. Nimeingia mlango huu mkatokea huko. Ni uweni niondoke hapa, msinitie maneno mimi. Nimeishi sana mie. Sasa wewe mwenzio kagonga 1300 na kadha. Wewe mwenye 42 utaiona dunia kama nini? Hii ni dalili kwamba hata huyu Nuhu anatuthibitishia dunia inakwenda, umri unakwenda kasi.